Amen. Amen. Washe moto wako, tusiwe uwashe larabashantarebrosakatabaya tusiwe. My God. E Bwana, kama ungeweka mikono miwili juu, ulivyo wabariki. E Bwana, tumia sauti yako, imba pamoja na mimi. Nyimbo hii ni kama maombi tunafanya. Ishara. Unapoimba na Mungu afanye ishara kwa maisha yako leo. Nasema kama kuhani wa nyumba ya Mungu, tumia sauti sana. Ishara lesuta kabrosa eketele maha mabrosata kantola rihash brede bahata soprakadalaba. E Bwana, jie ulivyo E Bwana. Seigneur, nous sommes devant toi, toi notre Seigneur et unique Sauveur Jésus-Christ. Larato sabrakada. My God. Merci Père. Fungua Biblia yako kabla hujaketi. Kamata Waefeso 6:18. Kamata Biblia yako, andika Waefeso ama barua ya Paulo kwa Waefeso 6 yake na 18. Inasema katika jina la Yesu, faites en tout temps par l'Esprit toutes sortes de prières et de supplications. Veillez à cela avec une entière persévérance et priez pour tous les saints. Amen. Unaweza keti na Mungu akubariki. Salimu watu watatu, waambie Mungu akubariki, mtabirie kuwa nabii wa maisha yake. Na kuruhusu ongee, utabirie aliye karibu yako, mwambie Mungu akubariki. Yawezekana ametoka nyumbani, kuna mtu amemlaani, amesema mambo mabaya kwa ajili yake. Sasa wewe utokee nabii kwa maisha yake, mwambie Mungu akubariki. Na kile ambacho kunasema nimeweka muhuri kama nabii, Bwana asikie maneno ya kinywa chako na atende kazi kwa ajili ya jirani yako. Usitoke hapa gisi umekuja, lakini utoke hapo umebadilishwa. Biblia inasema hakuna aliyekuja kwa Yesu mikono mitupu na karudia vile. Hivi tumeikaa hapa leo, niko na tabiri kama nabii. Kitu moja ipitikane kwa maisha yako yenye haijawahi kupitikana mjamaa yako. Amina yako haijafika kwenye madhabahu. Nasema wakati utatoka hapa watu waseme ni yeye wala sio yeye. Wakati utatoka hapa ukutanane na maisha yako yamebadilika. Kenye umetafuta miaka kikutafute kwa jina la Yesu. Waliokukataa wakukubali kwa jina la Kristo Yesu. Kenye kilikuwa mbali kianze sogea kwa jina la Yesu. Mahali ambako ungeweza kuvuka uruke kama tai. Wenye walikuona haufai, Bwana kutakatisa kwa damu yake na kusukula kwa damu ya Yesu. Natosha mikosi, laana, balaa, natangaza maisha yako yamebarikiwa. Naomba Mungu akutoshe kwenye jalala, akupeleke katika mji, alafu akusukule na akutereke na impose akukugusa. Parce que Joseph anaweza ingia Misri kama wengine watumwa, lakini hawatamuuza kama vile wengine watumwa, kwa maana juu yake kuna neema ya kimungu Mungu. Natangaza kwa jina la Yesu, magonjwa yako itabakia hapa leo. Natangaza kwa jina la Yesu, aibu yako itatoka leo. Nilikuwa natangaza kwa jina la Yesu ya kwamba moja itakuwa 100 au kusema amen. Nilikuwa natangaza kwa jina la Yesu, bien unaone yake ku televizio tabingiza mjamaa.
Nilikuwa natangaza kwa jina la Yesu, mwisho ya bazazi yako itakuwa mwanzo yako. Kwenye baliishia njoo utaanzia. Kama balijenga nyumba ngambo moja, utaanzia yako, kisha unapanda mara saba, kwa maana Mungu yuko pamoja na wewe. Na amenituma nikuambie, kwa maana ujafa na ujaumbika, tout est encore possible. Bado inawezekana uzale tena, bado inawezekana ufunge ndoa yako, bado inawezekana uende Marekani, bado inawezekana utumike kazi. Na weka masobra kita la saya mata le sopakira kasota mayate kosisa prelika le suprakandos marikatoa lebede satakamos. Na pasua njia mbele yako, na mtu ambaye atapita tumbukie ndani kwa jina la Yesu. Njia yako ni njia yako. Walozi wa jamaa wasipite, wanaofunga familia wasipite. Tangu leo anayekuloga nimemloga. Oh my God. Anayekukimbiza nimemkimbiza. Anayekupiga ninamupiga. Waliokusahau watakukumbuka. Kama ni yako sema yangu ile. Unapoisema Mungu wa Baba ifanye kwa jina la Yesu. Utatoka hapa de zero a hero. Utatoka de Lodebar jusqu'à Jerusalem. Utatoka de Goshen jusqu'à Marasata Bros. Wakati mnapoweka mikono, nimeona kama vile kuna mvua iko inanyesha. Na nikiangalia vizuri katika ulimwengu wa roho, sio mvua ya matoni ya maji. Nimeona kama vile ni mvua ya maua ambayo iko inatoka mbinguni inashuka. Bwana ameniambia kuna mtu ambaye hii mwaka itakuwa mwaka yake ya mavuno. Oh my goodness. Imeanza protocol. Kuwa makini kwa maana Bwana ameshaanza tumika. Kuna watu wamepanda miaka. Kuna watu wamelia miaka. Kuna watu wamekataliwa miaka. Kuna watu wameachiliwa miaka. Acha nikwambie, kuna siku unaweza tembea miaka 30 wala siku 30, lakini neno moja mpaka na mafuta wa Mungu inaweza kurusha viwango. Na mimi naitangaza kwa jina la Yesu. Jina yako inenepe ulimwengu wa kiroho. Dans Genèse chapitre 12, Dieu dit à Abraham, je rendrai ton nom grand. Wewe njoo batajulikana, utatuma jamaa yako pia inajulikana. Mungu andike jina yako mumasiskine spirituellement, ili kila mwenye atakuona kushangae. Na itangaza kwa jina la Yesu. Kwenye wengine watakufa utakufa. Vya vitapika wengine utavipiga. Kwenye wengine walitembea miaka utatembea chuma. Kwenye watu walitembea chuma utatembea masiku. Kwenye watu walitembea masiku utatembea masekonde. Na itabiri kwa watu 50 wanaosema amena kwa sauti, ianze kwa maisha yao. Que ça commence in Jesus mighty name. Ianze kwa jina la Yesu. Ianze kwa jina la Yesu. Nimetoka Bukavu, nimekuja Goma, sikukuja kuuza wala kuuzisha. Nimekuja kutangaza habari ya Bwana. Yawezekana umesikia mahabari, nimekuletea habari. Yawezekana umesikia maneno, nimekuletea neno. Maneno huwa navunja moyo, lakini neno utakatisha moyo. Maneno watu wanaisema, lakini Mungu husema neno. Ndio maana weka mkono juu, sema Baba, sema neno kwa maisha yangu. Na akisema ataanza kubadilisha identite yako, ataanza kubadilisha anwani yako, ataanza kutakatisha jina yako. Hivi niko natangaza kwa hii madhabahu, hautatoka hapa kisha umekuja. Peu importe mlozi mwenye ameloga, peu importe maneno wamesema, kama walitumia neno, nimetumia neno. Mahali walisema utashindwa, hautashindwa. Oh my God. Mahali walisema hautavuka, utavuka. Kile walisema hautagusa, utakigusa. Haleluya. Kwenye waliweka mauti, nimeweka uzima. Kwenye waliweka mikosi, nimeweka amani. Kwenye walileta balaa, nimeleta uzima. Natangaza hivi, umeanzia mwaka kwenye mrago, hautamalizia hospitali. Oh my goodness. Hivi umeanzia mwaka kwenye mrago, hautamalizia kwenye masatabaye. Umeanzia kwenye mrago, utamalizia kwenye throne. Utamalizia pakiti. Mungu akubariki na kutendee mema. Usisahau kuikaa. Kobosa na kufanda te. Acclame Jésus pendant que tu te mets.
Haleluya. Nashukuru Mungu wa Baba ambaye amenipa kibali ya kuwa mbele yenu kwa siku ya leo. Najua ya kwamba Baba yuko anatufuata kwenye ofisi. Hapa ananifuata. Je te salue tendre Père là où tu es au nom de Jésus-Christ. Apôtre Gati, nous acclamons son Dieu. Nous acclamons son Dieu parce qu'il est fidèle. Nina dakika chache lakini itakuwa dakika chache ya danger. Ya danger. Najua nyumba hii imejengwa kwa mahubiri na mafundisho. Na tuna baba ambaye kwake Biblia kama vile amesema ni kama vile maji. Kwa maana amejaliwa neema na Mungu wake kummezesha kitabu hiki, amesema zaidi ya mara nne katika ndoto. Na mimi nimekuja kama vile nabii, lakini zaidi nitasimama kama mwalimu. Na naamini ya kwamba neema inakuwa juu ya baba itashuka juu yangu. Kwa maana mtoto wa simba ni simba, mtoto wa panya ni panya, mtoto wa nyoka ni nyoka, mtoto wa tai ni tai. Hivi niko mtoto wa simba, nimesimama kama simba dume mbele yako ili nitangaze mikono yako leprosa kitalamaha itapokea kitu kutoka Baba. Pale walikuwa wanafanya kwamba uangusha na upotezi, nimepasiba kwa damu ya Yesu. Mikono yako ikishika haitapoteza tena. Kama niko nasema na nani? Kuna mtu mwingine anaweza fikiri kama na mikono kumi mikono yake imetoboka. Lakini nimesimama kama nabii. Ukishika pesa haitakuanguka kwa jina la Yesu. Ukianza biashara havitashuka chini kwa jina la Yesu. Uwe napanda utukufu hadi mwingine, utukufu hadi utukufu. Hii mwaka batakuona kwenye balikuwa nafikiria hauwezi ukaingia. Na watauliza umefika hapa namna gani? Utasema nimefika kineema neema, kimiujiza ya Bwana. Parce que notre Dieu c'est un Dieu des miracles. Na ifanye maisha yako. Tu as raté l'occasion de dire amen. Na ifanye maisha yako. Mimi ni mwombaji kama vile baba amesema jana. Na hakuna kitu mimi huwa napenda kama maombi. Zaidi sana maombi ya mrago. Hapa ndipo pana nguvu zetu. Hapa njo tunapigiaka wanatupigaka. Hapa njo tunakimbizaka wanatukimbizaka. Hapa njo tunachekeaka wanatuchekaka. Shetani ya kunyang'anya kila kitu, asikunyang'anyake maisha maombi. Haukunisikia? Kuna maombi na kuna maisha ya maombi. Muombaji akitoka kanisani hawezi akaomba. Lakini mwenye naishi maisha maombi, hata akiwa mtoaleti anaweza kuwa anafanya grand besoin na iko mata sobrake la rababa sata eto sabrakata eyima sakata ebropasia taka. Dada mwenye iko na Mungu anaweza kuwa anaosha viatu msoko na iko na parler langue, parce que mwanaishi maisha maombi hana limite. Na somo yangu kubwa nasema thamani ya maombi tu. Thamani ya maombi ndiyo somo yangu ambayo nitafundisha. Thamani ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikuwe tu muombaji, lakini uishi maisha ya maombi. Kwa kukuelezea maombi vizuri, acha nikupatie mfano. Wangapi wanajua mafuta ya mawesa? Wangapi? Wengine wanaita mafuta ya ngazi. Wangapi wanajua hii mafuta? Siku moja ufanye experience. Ukamate ile mafuta ya mawesa mbichi yenye hujaweka kwa moto, uimwange chini. Amen. Kwa madakika machache utaona mabunyengelele inakuya inaanza kukula hiyo mafuta. Lakini kamata hiyo hiyo mafuta uiweke kumoto, vile mama wanasemaka iivye kamili, kisha uimwange chini. Bunyengelele ikikuya kuliko yonjo kule mafuta, mafuta na ikula. Mimi na declare kwa jina la Yesu, penye balikuwa banakuloga ninabaloga kwa jina la Yesu. Hivi uko unachamusha mafuta hapa mbele za Bwana, utoke hapo umewaka moto kwenye ukupita upapite kwa jina la Yesu. Wewe ni mafuta ambayo imewaka na moto ni Roho Mtakatifu na iko juu yako.
Ambia jirani, baba alikuwa ananikula nitabakula. Nimekuwakisha katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Amena yako isababishe hii neno kupata kwa jina la Yesu. Ta manière de dire amen, ça va pousser à l'ange qui travaille avec moi d'arriver là où tu es au nom de Jésus-Christ. Peut-être que je ne te toucherai pas, mais l'ange de Dieu de notre Père est mon ange. Il peut te toucher là où tu es. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni nini? Maombi ni chakula ya kiroho kwa wale ambao wako kiroho. Bwana apewe sifa. Unajua tumbo ama mwili ina aina nyingi sana ya machakula. Shawarma, na hapa Goma mko na chakula zizuri zuri tena nyingi kutushinda si watu wa Bukavu. Lakini kitu moja utajua, nafsi haikule bugali. Nafsi haikunywe maziwa, nafsi ina chakula mbili. Maombi na neno la Mungu. Ukipenda ukomae katika hii maisha tumechagua. Sois une femme, un homme de prière et quelqu'un qui aime la parole. Katika maisha ya Kikristo, nafsi yetu na miguu miwili ni maombi na neno. Ni maombi na neno. Ndani ya hivi vitu viwili hakuna kenye ni kikubwa kuliko kingine, na chote kinahitajika Mkristo ambaye atakomaa atembee na kile kitu. Pako wengi wa Kristo wanaikaa, lakini ni vilema katika ulimwengu wa roho. Pako wengi waimbaji wanaimba, hata wahubiri wengine. Ndio maana usiendake fasi kwenye bana maombi, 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 chapendo la Mungu Baba. No. Ama neno, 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 hakuna maombi. Diable naye ni prédicateur, mais hawezi omba. Kuna vitu venye ukiambia shetani fanya hivi, hawezi weza. Na kitu ya kwanza, ambia shetani omba, hawezi omba. Tous les satanistes banaweza shika maandiko ama Bible mekupiga magoti mbele za Bwana, hawawezi. Bwana pewe sifa. Kitu ya pili, shetani hawezi weza. Ambia tu shetani ipende. Shetani hawezi weza kukuu parce que mroho yake hamna upendo hata kidogo. Kitu ya tatu, Ibilisi hawezi akaweza, hawezi weza inua mwanadamu. La Bible dit l'élévation vient ni de l'Orient. Nous acclamons l'Éternel pendant que notre papa est en train d'arriver. Shangilia Bwana wakati baba anaingia. Nous te célébrons notre Père parce que tu es notre ange. Merci d'être là. Nous acclamons Dieu royalement, royalement. Pendant que papa se met, nous acclamons Dieu royalement. Est-ce que watoto wa apôtre Gati wako hapa? Nilikuwa nasema tunashangilia Mungu kwa kuingia kwa malaika wa kanisa. Pendant que tu le fais, acha Mungu wake akusaidie kwa jina la Yesu. Nilikuwa nasema hivi, shetani hawezi weza kuinua. Kwa maana ile kuinua ni Mungu peke yake anaweza kuifanya. Ndio maana hata wale wanaosema kama shetani amewainua wamejidanganya. Ni Mungu anainua binadamu. Na hautatoka hapa leo na Mungu atakuinua. Mdomene maisha yako hautakuwa wa pili, utakuwa wa kwanza. Oh my God, je parle à quelqu'un sérieux. Mpenye huko nafanya, Mungu wa Baba atakuinua. Hautakuwa wa pili, utakuwa wa kwanza. Hata ukiuzisha mkaa, utapanda. Utatoka mwenye kutereka, unakuwa fournisseur wa mamakala ma grande entreprise. Na Mungu atabadilisha maisha yako. Mkristo mwenye apendi omba alishashindwa vita zamani za kale. Ndio maana activité principale ya Mkristo inapaswa kuwa ni maombi. Kosa pesa mu Airtel Money yako, hakuna shida. Kosa pesa mkonta banki yako, hamna matatizo. Mais mkonte yako ya mbinguni msikosake maombi. Maombi ni parmi vitu vyenye Mungu anakamataka na importance. Wanadamu wana parfait zao na Mungu pia anakuwa na parfait yake. Parfait ya Mungu ni maombi ya watakatifu. Maandiko yanasema mbele za Bwana katika Apocalypse kuna kikombe ya mahali ambapo maombi ya watakatifu huwa inaingia na inatosha maramu, harufu safi mbele za Bwana. Mungu akivutia maombi yako, sasa ataachilia pumzi, Anaachilia muujiza kwa maisha yako. Uza parfum kwa magasin, pagala mwili wako, lakini Mungu ana parfum, ni maombi ya watoto wake. Ndio maana mimi huwa wakati wa maombi huwa sifanye mzaha. Najiweka roho, nafsi, mwili na shuka. Mungu anaweza akatengeneza kile ulitafuta 30 anakileta 30 secondes. Paulo anasema kwa barua yake ya kwanza kwa Tesalonika, anasema ombeni pasipo kuchoka, ombeni pasipo kukoma, ombeni bila kupumzika. Maanake maombi ya kutokotesha, maombi ya kulunguza, maombi ya kukalanga, maombi ya kunini. Unapolala omba, unapoamka omba, unapotembea omba, hata mwili wako kilala, nafsi yako ibaki wima mbele za Bwana, ikwe na parler ya langue. Bwana Yesu asifiwe. Maombi kuwe activité principale yako. Usikose kuomba. Omba parce que ile ndio activité principale. Na nimesema hapa jana na tanirudilie. Ukikula sukari sana unaweza pata diabetes. Ukikula maharagi sana inaweza kimbia ndani ya macho. Lakini ukiomba sana unaonekana sana. Ukiomba sana unajitokeza sana. Ukiomba sana unabapiga sana. Ukiomba sana unapanda sana. Dada mwenye naombaka habamuchagulake na banaume, yeye ndio anachagula mwanaume. Au kusikia mimi nasema? Dada muombaji anasemaka mimi napenda garso wa hivi, mwenye iko hivi na mwenye iko hivi, na ukiingia magoti unamtengeneza utamuona anakuya. La prière encore et toujours. Frère, acha kuandika majel honneur. Andika jel honneur ya mbinguni. Mkristo mwenye hana tovu kumagoti na hapa kukude. Haiko Mkristo lakini ni Mkisu. Sio kama unanisikia mimi nasema. Wale wa jamaa wanaokunama kuna nafasi tunawajuiaka ni makanzu yao na hapa hivi ka kitu moja hivi, mara nyingine biko naomba benye habajue, biko wanaomba mwenye hajue, mimi wanapiga maombi mara 5 kwa siku. Nilisema kwa pembeni yako, wewe unaomba mara ngapi kwa siku? Usingoe moderateur akusukume. Ulipotoka nyumbani umejiambia nimeenda omba. Moderateur akuwe wala sikuwe, wapige ngoma wala wasipige, nitamimina moyo wangu mbele za Bwana. Sikukuja juu ya mtu, nimekuja juu yangu na familia kwanza. Kwenye français lirate, maombi inawezaka pale. Sie pengine penye hatuna mafamilia yenye iko na grief. Hatuna baba, hatuna mama, habajulikani. Tutajijulikanishisha. Kiswahili ya Bukavu ile sio kama unaijua. Tutajijulikanishisha kwa kinguvu, wapende wasipende. Wataenda Dubai tunaenda kumagoti. Wataenda Kampala tunaenda kumagoti. Wataenda France tunaenda kumagoti. Siku magoti itatupeleka tutawatangulia. Akabe wewe wende. Menabii atabakia kumagoti. Me utamkuta mbele ya mlango ya nyumba yako. Dada, acha bakutembea vile biko ba mingi Katindo, biko ba mingi Birere. Acha batembeze matae, tembeza magoti. Acha batembeze maplante, tembeza magoti. Mtu aseme nitatembeza magoti hapa. Sitasikia nitatembeza magoti hapa. Na ukifanya vile maisha yako itabadilika msekonde. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi Kataze kila kitu. Na baba anajua. Usinikataze maombi. Niime makuta yako, niime kazi yako, niime heshima yako, menipatie wakati nipige magoti mbele za Bwana. Nikiomba utanipa bila kukulomba. Nikiomba utanikubali bila kunikutaka. Wanaomba Mungu anawamezeshaka mbele za watu. Omba kwa jina la Yesu. Omba asubuhi, omba mchana, omba magharibi, omba usiku, ombea watoto, wawekee mikono, watabirie watoto Tshisekedi wa kesho. Hata ujue tafika namna gani, meitabiri kwa jina la Yesu. Hapana kuwa nafunga kinywa. Najua mimi nimefundisha watoto wangu na wa kanisa na watoto wangu wa tumbo. Unaweza piga mtoto wangu atanyamaza. Unasikia? Unaweza mpiga atanyamaza. Me ukimsukumia neno hawezi imeza. Nimewafundisha ile. Parce que hakuna bulozi ya kabambi mulimwengu wa kiroho kama mwenye alitumia kinywa. Balozi bakutosha manguo bale ni ba maternelle ya bulozi bangali ba petit. Me mulozi wa kabambi anaanzia ku maneno, bu maneno budogo budogo, uko na meza, uko na meza, batakula makalio yako. Siku moja mimi natoka safari ya Injili, nakutana mtoto wangu Joakim. Alipoke alikuwa iko na dusa. Sikia hata jina Joakim. Muonga anapatia watoto majina ya sikujua. Haukujua aina wewe peke ndio ulikuwa pale sio mbebe mimba. Amen. Mimi naingia mnyumba, mimi nakutana mtoto wangu yuko nalia. Namuuliza, mon fils, qu'est-ce qui se passe? Anambia papa, huyu mama wa humu jirani yangu alikuwa lomba telecommande ya Canal Plus, c'est comme si yake watoto walivunja. Nikamwambia siwezi nikaipana parce que niko mimi peke, mama haiko na wewe ulikuwa huko. Akanambia toka pale na ile kichwa salifiga. Sasa mtoto akaanza lia, akaanza lia. Sijui ilifika namna gani. Nikaterekeza tu sakoshi mnyumba. Nikaenda mwole mama nikatokea hodi. Karibu, akanifungulia, akaniambia, akasema karibu pastor. Ikala, nikamwambia Mr. Ikala. Nilitaka tu nikuambie kama mtoto wangu hana kichwa alifiga. Batoto yako ndio biko na kichwa alifiga, bangu kichwa yabo inafanana ya Mungu Baba. Ile kichwa mafiga mimi naingiza mtoto yako na mimi naongeza tena yako na lijiwe. Ya bangu ni kichwa ya Mungu Baba. Hata kama alikuwa mloshi. Ile gere mishi nilisheganye. Hapana kuwa na mesia mambo kama ile. Mwatakulia mtoto kesho anaanzia maneno ya kidogo. Mwambie mzuri avec tous les respects que je te dois. Mtoto wangu haiko vile ulimsema, bako njo biko vile. Kwa heshima na unarudi. Parce que vita maneno tuipigane kwa acha nigusie kitu. Ningali mu introduction ya isomo. Kuongea juu ya maombi mimi naweza ongea hata mwezi na mia au miezi 5. Na mimi ile njoo yangu ndio na mimi yangu teme nisha maîtriser muzote. Je peux toucher partout mais la prière. Ah ah. En tout cas nilikuwa Kinshasa nimehubiri zaidi ya kanisa hata 10. Nilihubiri teme moja. Maombi. Mpaka bakinwa biko nasema Mswahili wana za matata. Hebu nikamwambia mimi sitahubiri mu Français wala Mulingala. Ndahubiri mu Kiswahili. Naambia weka mikono juu, tombola maboko likolo. Bakikuyo ko bana tuimposa kalingala, mimi nikaba impose. Sasa mtu akaniambia Kiswahili yenyewe iko butamu, iko sa parler à langue. Nikamwambia sie njoo bale Baswahili. Piga Yesu makofi na kubariki hapa. Rusha kelele magalira lo prakasete la kuria maseta ledu shakate kepo. Malelelelelelelele. Emasota bayakates. Unaposhangilia Mungu Apotre Gabriel afanye bakushangilie kesho. No, haukulisikia. Unapomupa makofi bakupigia hayo. Ce que tu fais pour son Dieu, qu'on le fasse aussi pour toi. Est-ce que je parle à quelqu'un en ce lieu? Natangaza batajipigia kifua batu ya jamaa yako. Batajitapia wewe kwa jina la Yesu. Utatokea Daudi wao. Utatokea Estere wao. Utatokea mkombozi wao. Utatokea mtu wa heshima kwao. Utatokea mwe.
Kama ni yako sema yangu ile. Lesovata lebras. Maombi ni chakula ya kiroho. Maombi ni kusema na Baba. Unasema na batu sana, ndio maana maisha yako yashanjaka. Siku utaapprendre kusema na Mungu, ndio siku maisha yako itabadilikaka. Mwenye uko naambia secret zako naye iko na rafiki yake mwenye naye anapaswa ambia zile secret zako. Mais ukiziambia Baba Malu, hakuna siku Mungu ataikala na batu abaambie wenye ulisema. Hakuna. Hii mwaka benye ukuambia daddy usibiambie mtu mwingine, na benye ulimwambia usibiambie mtu mwingine. Il est le seul mwanaweza garder secret yako, na mpaka vile ataenda kwa Mungu wake hata ambiaka mtu. Mimi unaona mtu anakuya tu au yamzoea, unajua atuka Mungu aliumba mzuri, mekumuli yangu yote sipendake lipua yangu. Siku mtakorogana atatia tu kustati lipua. Sasa unaisoma roho inapasuka. Parce que les chrétiens immatures banatoshea bisarani yao kuma statut. Mie siku yenye niko na huzuni ndio mimi natia maneno ya mzuri ku statut. Bwana kubariki sana. Niseme namna gani? Nimesoma ndani ya barua ya Paulo kwa Efeso 6:18. Maandiko nasema faites en tout le temps toutes sortes de prières. Pamoja na mimi tuelewane ya kwamba kuna aina nyingi sana ya maombi. Si vile wamesema hapa? Kuna aina nyingi ya maombi. Lakini katika hii aina nyingi za maombi kuna aina tatu kubwa ya maombi dunia. Trois plus grandes sortes de prières sur la terre. Hapa hakuna prédicateur mwanza ni corriger sauf daddy. Parce que anapataka teme mteme ya watu. Kama njo kibaya yake au kizuri yake sijui. Yetu ndio anza panda hapa naongeza peti na ya ine na mimi nasema vous ordres. Mimi nimesoma Biblia, nimetafuta, nimegundua. Yeye anakuwa na Biblia iko na logos na iko na rema. Walisomea verset biblique hapa moja tunasoma shibote tunahubiriaka. Mkatoka seminaire ya batumishi. Jean chapitre ngapi nakumbuka? 5 verset 6. Tunasoma shibote na tunahubiria makanisa. Mais yeye alitufundisha batumishi ile verset. Akasema huyu papa na mimi singekuwa mtoto wake ningewazia tu kama ni mlozi. Kweli. Yaiko vitu vya kidunia hivi. Pastor Joel. Fasi kwa tunahubiriaka sie wote. Na tunabapitaka akatuikalisha amo na akatuchaya. Akatukamata, akatupiga fimbo, akatuikalisha, Baba uishi. Piga hata saa 35 kama hii dunia vile. Kwa jina la Bwana Mungu wako. Kuku mwenye asikia roho inaluma chumi na tapa baba yangu ilume mara saba. Anastahili. Si hatutamtapa siku yenye atakuwa haiko. Ndio maana siwezi kama ananigusa ifo nishuke tu. Nikitoka safari siwezi msalimia na mimi nasimama. Asimame na mimi nisimame. Magoti. Kuna siku amekuja kwa kanisa wakati alikuja kuniombea, kunipaka mafuta kama nabii, kama bishop. Nilikuwa na Mungu ya kumlango akikuya, mimi napiga magoti mbili, mimi namkaribisha. Mtu mmoja akaniambia, mbona uko na abudu abudu sina ni mtu? Nikamwambia hauna akili. Mimi siabudu lakini mimi nasamini mafuta. Na mafuta yenye uheshimie haiwezi kukutumikia. Haiwezi kukuimpacte, haiwezi kukuponya. Ukipenda hii mafuta kutumikie, honor. Piga makofi kwa Mungu juu yake. Oh, biko wanafanya culte ya personnalité. We, Yesu alisema hawezi ukapenda Mungu mwenye uone usipopenda. Sasa huyu haiko jirani wala ndugu, lakini ni baba. Nilikuwa nasema nini? Kuna aina tatu kubwa ya maombi. Toutes sortes de prières kama vile Paulo amesema, lakini tatu andika. Maombi ya kwanza ya kabambi duniani ni maombi ya msamaha.
Haukunisikia? Maombi ya kwanza ya kabambi hapa chini ya jua ni maombi ya kulomba Mungu msamaha. Paske maombi yote ya kuanza na msamaha ni kelele mbele za Bwana. Haukunisikia? Hauwezi ambia Mungu kitu chochote kama haujamuomba kwanza msamaha. Mwenye iko na lomba msamaha hapa na mwenye iko na lomba ndoa hapa, mwenye iko na lomba msamaha hapa, maombi yake tafika mbinguni mbele ya mwanandoa. Usilombake Mungu ndoa na mlomba msamaha. Usilombake kazi na mlomba msamaha. Anakupa ndoa. Akikuhurumia anakupa kazi. Akikuhurumia anabadilisha maisha yako. Yaani mbele uombe kila kitu, lomba kwanza msamaha. Rome 3:23 maandiko nasema kwa maana wote walifanya dhambi na wakapungukiwa na utukufu wa Bwana. Ambia mwenzako hata na wewe ulifanya dhambi. Hii Rome 3:23 inatupiga sie wote. Meheri kwa mtu mwenye ataielewa na mwambie Baba unisamehe. Acha niseme autrement. Yesu analeta mfano ya watu wawili mwekalo, mtoza ushuru na mfarisayo. Amen. Mwenye alianza kuomba ni mfarisayo, bale benye banajioneshaka, bale benye banaparetraka kama biko matakatifu, kumbe abiko hapo. Anaanza omba, Baba, mimi natia mikono yulu, mimi natoaka cha kumi, mie niko mtakatifu, mimi naingia mu kanisa, mimi siko saule mtoza ushuru. Atuka Mungu kama ni kujibia mie. Huyu mwingine hapa anakuja anasema, Baba, hata kuingia hapa kwenye niko sistahili, niko wangu mie mfanya dhambi, niko mwizi, Mungu nisamehe. Yesu anauliza, maombi ya haba mawili ya nani itakubalika? Au kunisikia? Acha nifungue kama mtoto wa Apotre Gabriel. Garso moya anaitwa Bartimayo, anaikala pembeni ya njia, iko nalomba sadaka. Anasikia watu iko wanapita wanaimba, anauliza nani anapita? Wanaambia Yesu wa Nazareti. Bartimayo anasema, ah, hii ni occasion à ne pas, kuliko alombe macho. Alalamika, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Parce que murehema ya Mungu ndio muko macho ya Bartimayo. Au kunisikia? Bartimayo angilombaka macho kama mpaka leo haionaka dadi. Haleluya. Alalamika. Yesu anamwambia nyamaza kimya, alishapita, alishaenda. Hakukuwake umbali katikati ya Mungu na mtu mweko anaomba msamaha. Njia mfupi sana ya kuita Mungu akusikie bila kulalamika ni kumwambia tu Baba ni rehemu. Ile maombi haina malaika mwanaweza igusa yako, haina shetani mwanaweza kuibana. Ile maombi ni direct ndoso hadi mbinguni. Maombi ya kulomba msamaha. Hata kubenya ujue kwa naomba tu msamaha. Hata be ya ukomprendre, lomba tu Mungu msamaha. Naweka mkono juu na kama vile mtumishi wa Mungu. Naomba Mungu wa Apôtre Gati, je l'appelle mon général, akuhurumie makosa yote ulishakafanya pour que leo toke hapa na identité ya mpya kwa jina la Yesu. Hii neno mimi nilibere maisha ya watu 500 hapa, 500 personnes. Que Dieu te pardonne et qu'il te soit favorable in Jesus mighty name. Maombi ya kulomba msamaha. Ile ni maombi ya kabambi sana dada. Sema alishapita, nyamaza kimya. Anasema Yesu mwana wa Daudi. Ile napita majipe za parce que Ile wakati walikuwa wanavala majipe, nitate mama pantalo, majipe za ba apôtre inapita inapita inapanda mpaka masikio ya Yesu. Yesu anasema kuko benye biko bananiimbia hapa mebalizini jana, banaimba hosana hapa baliua jana, banaimba hosana hapa balitukanana jana. Me kuna sauti moja nimesikia haiko hapa, me iko nasema kitu ya maana, mwende mumulete. Yesu atatuma bakulete siku atakusamehe, na ile siku ni leo, na haiko leo, lakini sasa hivi, aujourd'hui et maintenant, le Dieu de mon Père te pardonne. Peu importe ce que tu as commis comme péché. Ambia mwenzako balisha niombea msamaha na nimesamehewa. Umesamehewa. Haleluya. Ni kama vile ule mama mwenye alikuwa anatokwa na damu, anakuja kinyume nyume nyume nyume, anagusa pindo ya vazi ya Yesu. Yesu anasema kuna mtu amenigusa. Petro na Buiwai. Ambia baba, na Andrea na alikugusa, na Filipo alikugusa, na mimi nakugusa. Mimi nawaza Yesu alibambiaka, nyie mmenipapasa, me kuna mtu amenigusa. Unaweza papasa, lakini ukigusa Mungu maisha yako yanabadilika. Ukigusa mbingu za Baba, historia yako inachange. Maombi ya kufanya nini? Maombi ya kufanya nini? Maombi ya kufanya nini? Nijibie. Unakuyaga tu. Hey, Mungu Baba, wewe ni Mungu wetu, Mungu wa Apotre Gati, niko hapa. Baba, ndoa, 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 ndoa. Mungu anasema mnikatie connection, mnikatie hii. Mnikatie connection. Me ukishuka, Mungu wa Apotre Gabriel, mimi najua niko mtenda dhambi, nishatosha mimba, nisha kazini. Baba, niko mbele zako, naomba unisamee na unioshe kwa hisopo ya haki ya damu yako. Mungu atafungua macho, hata alikuwa anaangalia watu ya Butembo, anashusha kwanza macho Goma Katindo. Ningeongea mimi nabakia na 5 minutes na siwezi maliza hapa na sikuomba. Naweza kuwa nimejikosea. Simama kwenye huko. Yeah. Marabashetelebrosa. Yeah. Mimi napenda mwa hii 5 minutes Roho Mtakatifu akuguse pale mahali kwenye huko. Na taifanya kwa watu 15. Funga macho yako, weka mikono miwili juu. Sio mambo ya mapepo, ni habari za Roho Mtakatifu. Je l'appelle mon ami, mon intime, mon chéri, mon chouchou, mon honey, l'amour de ma vie, mon confident. Il est là cet avant-midi. Le Saint-Esprit est là cet avant-midi. Weka mikono juu. Usiniangalie, kama uko tayari itakupata na si ya kugusa. Protokoli wakuwe tayari tu. Kwa maana kuna mtu mwenye Mungu ataona utayari wa moyo wake hapa leo. Et sa vie va changer. Je parle de 15 personnes qui seront fortement secouées par le Saint-Esprit de Dieu. Kama uko na kiu naye atakugusa. Kama unamtamani atakugusa. Tatizo yako kuliko mtamani kiroho uko unaniangalia mie. Père, Père, ninaomba uguse watu wako Baba. Pako watu wana kiu yako Roho. Pako watu hawajawahi kusema kwa lugha Roho. Pako watu hawajajazwa. Ninakuomba Mungu wa mtume Gati, gusa watu 15. Alafu badilisha historia ya maisha yao.
Ninailomba kwako Mungu mwenye nguvu zote.
Et tout ça,
Anza gusa kwa jina la Yesu.
il y a transfert
Baba, naomba ubadilishe atmosphere.
entre ciel et terre.
Kama kuhani wa nyumba yako, naomba uchange atmosphere
Quand il descend,
na uguse watu wako. Weka mikono juu sababu imeanza.
l'atmosphère change.
Sois tellement concentré.
Il y a transfert
Au nom de Jésus.
entre
Anza pokea faraja. Au nom de Jésus.
quand il descend,
Anza pokea guérison. Mungu wa Baba iko hapa. Seigneur, touche ces personnes.
l'atmosphère change.
Seigneur, touche ces personnes.
Il y a transfert entre ciel et terre.
Seigneur, touche ces personnes. Je vois un ange qui descend en ce lieu.
Le Saint-Esprit
Je vois un ange qui descend en ce lieu. Je dis que je vois un ange qui descend en ce lieu.
est là.
Il peut commencer. Il peut commencer à te toucher. Il peut commencer à te toucher.
Le Saint-Esprit
Touch. In Jesus' mighty name. Imeanza, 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 imeanza.
le Saint
Imeanza, imeanza, imeanza.
est là.
Pokea sehemu yako, pokea sehemu yako. Imeanza, imeanza, imeanza.
Le Saint,
La raba satarebrosa. Makiri amentosa belar. Leve soto koriha da baba. Protocole, soyez prêts. Soyez prêts. Maji imechemka hapa. Je vois des mamans qui sont fortement touchées.
le Saint
Je vois des hommes qui sont fortement secoués.
est là.
Allez, ça commence. Allez, ça commence. Allez, ça commence. Allez, ça commence.
C'est ta présence en moi devient réelle.
Allez, ça commence. Allez, ça commence. Protocole. Allez, ça commence. Allez, ça commence. Là-bas, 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 là-bas.
Oh, devient palpable.
Ça commence. Ça commence. Il te touche. Il te touche. Il te touche. Il te touche. Je parle de 15 personnes. Seigneur, montre-moi ces personnes. Montre-moi ces personnes, Seigneur. Ce n'est pas ma même ta main. Miguu yako imewaka moto. Merci Ishara, merci beaucoup. C'est ça. Miguu yako imewaka moto. Kamata ule, kamata ule, kamata ule. Kamata ule mwingine, kamata ule mwingine. Roho Mtakatifu juu yako. Roho Mtakatifu juu yako. Roho Mtakatifu pale. Roho Mtakatifu juu yako. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Na nyosha mkono wako Baba. Gusa ule dada, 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 gusa ule kaka. Roho wa Bwana akutembelee kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana akutembelee kwa jina la Yesu. Naona hapa kuna kitu. Touch. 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 Jesus. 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 Le Dieu de mon Père est là. Il est là. Il est là. Reçois, reçois. Power Ghost. Power Ghost. Touch. Fire, fire, fire. Fire. Fire, fire. Fire. Nom de Jésus. Reçois. Reçois. Recevez. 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 Reçois. Reçois. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Le papa rete kosa. Lima hanta la brosa. Reçois. Reçois. Jesus. Pokea, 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 pokea. Pokea nguvu za Bwana. Pokea uwezo wa Bwana. Touch. Touch. Jesus. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Power, power, power. Power. Jesus. Power. Endelea kuomba kwa jina la Yesu. Bwana aguse maisha yako. Tiele mikono juu dakika moja. Niwe ninamaliza. Naona huyu mama anatembelewa na nguvu za hali ya juu sana huyo.
Mtu akue nyuma yake, mtu akue nyuma yake. Mtu akue nyuma yake. Pendant que mimi na pointe mkono yangu kwake, je libère l'onction des miracles. Je libère au nom de Jésus, je libère. Je libère, je libère, je libère, je libère. Je libère, je libère, je libère. Nawasha miguu yako moto. Nawasha miguu yako moto. Nawasha miguu yako moto. Nawasha miguu yako moto. Hautaweza kusimama. À moins que ce ne soit pas prophète. Marabashata. Kiriabosata bretash. Karababosa. Mantakabaye. Mungu wa baba wabariki.
Makofi yako inahitajika kulingana na kazi ambayo unatoka kupokea. Sijasikia mtu anashangilia. Ikiwa unapokea kitu, shangilia tena Bwana zaidi ya pale. Oh yes. Nilikwambia ni nabii na maneno ya unabii haipitake bure. Bwana Yesu asifiwe. Na tatizo ni kwamba alikuwa tu mhubiri wa kwanza, nyuma yake kuna wahubiri wengine. Ndio maana tunafanya hivi. Sasa ubakie tu wima, paske tunataka fanya jambo ambayo baba ameniambia. Baba akaniambia mlipotoa sadaka kuna watu walikuwa hawajaingia, na ni kweli. Ulikuwa nyuma apres sadaka, weka mkono juu nione. Ulikuwa unashatoa sadaka, weka mkono juu. Sasa tukiwa tu wima, tukaribishe kwanza watu mbele, tuite mhubiri wa kufuata. Uko na sadaka, uko na chakumi, uko na naziri, uko na shukrani. Utasogea mbele. Vile vikapu vyote vinapangwa hapa, na tutaenda na vurugu. Tuite kwanza watu ya madime walichelewa. Kuyaweka dime yako. Ulichelewa na uko na dimu, kwa iweka hapa mkikapu. Ulichelewa na uko na sadaka ya matumizi, vikapu vyote vinawekwa. Tunakaribisha watu wote kuja kutolea Mungu sadaka. Wale waliochelewa, ziri yako inahitajika, shukrani yako inahitajika, chakumi yako inahitajika, sadaka yako inahitajika. Karibu, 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 karibu. Karibu haraka. Tunabakia wima tafadhali. Bakia wima ili watu wanapokuja kumtolea Mungu wapate njia vizuri na kusamini mafuta ya mwalimu wa kufuata ambaye tunataka karibisha. Karibu na offrande. Karibu na vœu. Karibu na action de grâce yako. Karibu na dîme. Vikapu vinaandikwa vizuri. Aina zote ziko pale. Na unaweza uliza, unaelekezwa nafasi pa kuweka sadaka zako. Karibu. Na haikatazwi kuweka mikono mu vikapu vyote kwa dakika. Magoneza kiwa na dîme na offrande yako na action de grâce na vœu yako, na unamaliza ile kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Vikapu vinaweza weka kando. Shemasi asaidiwe, kwani hata nyangula vikapu ine kwa pamoja mwenyewe. Tulikuwa hapa toka siku ya kwanza na tukalishwa neno la Mungu na mtumishi wake toka Tanzania, na tena leo anaenda kupunguzia punguzia. Ndio maana tuwasi watu wote wasimame. Watu wote wasimame. Hautapachika mikono, hautaangalia voisin wa gauche wala wa droite, wala hautaweka mikono nyuma. Uko deja wima, ndakusii tu kwa heshima kubwa. Umchapie Yesu makofi tunapokaribisha Pastor Elisha Kabambi. Makofi yako inahitajika wakati mtumishi wa Mungu yuko anapanda madhabahuni.
Makofi tena kwa ajili ya Yesu. Chukua nafasi yako. Naamini kwamba mwalimu wa kwanza alikuwa tayari amefanya usomo wa Biblia na tuliheshimu, tulikuwa wima. Haleluya.
Shukurani zetu zimwendee Mungu ambaye ametuneemisha kuwa tena hapa asubuhi ya leo. Shukurani zetu kwa Apostle Gadi.